Vipi mdogo wangu? Pole sana. Na mgonjwa yuko wodi gani? Twende nikamuone. Yaani kaka, vitu vinavyoendelea hapa hata sivielewi yani. Yaani unajua nimebaki na butwa. Vimenishangaza sana. Kwa nini Lucas unasema hivyo? Kimetokea nini? Kaka, mgonjwa alikuwepo hapa ndio, lakini muda si mrefu hapa ndugu zake wamekuja kumfuata. Maana madokta niliwaambia mimi sio ndugu yake, tulikuja tu mara moja hapa kumwangalia mgonjwa wangu. Kwa hiyo na bahati nzuri simu yake haikuwa na password, so ilikuwa rahisi sana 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 kutafuta ndugu zake. Lakini cha kushangaza sasa, yaani yule dada alivyozinduka tu akataka eti twende tukawaone wewe na shemeji. Nikamweleza unatakiwa uende nyumbani ukapumzike, ukipata nafuu ndo uje waone. Kaka na shemeji walishaenda nyumbani, lakini alikuwa ni mbishi balaa mpaka yani nikashangaa kwa nini amekuwa king'ang'anizi hivi eh? Anang'ang'ania kuja kukuona wewe na shemeji, au ana jambo lake amepanga, ana nia mbaya au? Na ni vizuri dokta alivyonisaidia akamwambia kwamba uende nyumbani ukapumzike ili nguvu iweze kurudi. Nilishukuru hivyo na ndugu zake wakamchukua, basi ikawa afadhali. Ndo hayo kaka. Hii mbona kali sasa Lucas? Ina maana mimi na mke wangu tuna umuhimu sana kuliko afya yake. Hii hatari. Na ulibahatika kumuuliza jina lake? Ili tujue ni rafiki yake yupi huyo. Oh, nilisahau kaka. Yaani kabisa sijui ni nani. Labda twende kwa ule dokta ambaye alikuwa anamhudumia. Nadhani kwenye faili lake atakuwa ameandika jina la mgonjwa yule. Tunaweza tukapata jina lake kupitia hivyo. Haina haja tena. Lucas, twende nyumbani sasa hivi. Shemeji yako yupo mwenyewe kule. Yupo mwenyewe kule. Na nilimwahidi kwamba nitawahi kurudi. Kwa hiyo bora turudi nyumbani. Tuachane na hizo habari. Akija tena basi atasema kama ni yeye au la. Sawa mdogo wangu. Poa kaka, twende tu nyumbani.
Jamani, kaka na mama, nimewaita hapa, labda mnaweza kunisaidia kwa chochote, mawazo au kuongea na huyo mtu ambaye naleta kesi yake hapa. Nimepata taarifa kwamba wifi Nana kuwa alipeleka maneno mabaya juu yangu kwenye familia ya mchumba wangu Lucas. Nataka tu niulize mama, mnisaidie mawazo yenu. Kweli jamani, hii ni haki kweli? Wifi yangu ananifanyia hayo, kweli ni haki? Mi nimechukia na tumegombana sana. Jamani, we mtoto, nini tena? Si tulishasuluhisha haya eh? Na tulishayaongea mwanangu, na alisema kuwa si kweli, alipeleka tu alete ya mgeni. Hayo umeyapata wapi eh? Kwa hiyo mama, wewe ulimwamini yule mwanamke kabisa kabisa? Mama, ulimwamini? Ile ilikuwa ni uongo. Mimi nimeambiwa na Lucas mwenyewe, na ye Lucas ameambiwa na kaka yake. Sasa mama, utasema Lucas muongo? Na wakati siku ile nimemuona amesimama na kaka yake Lucas. Yaani nikiunganisha hizo dot, ni yeye mwenyewe ndo ameongea haya maneno. Ni huyu huyu mchawi Kalaba huyu. Yaani sijui yukoje Nana. Mimi mbona nilimpenda sana? Kwa nini amekuwa hivi? Eh? Ah. Mwanangu. Sasa hii mbona ni hatari jamani? Mbona Anataka kukuharibia tena? Anataka nini kwani huyu binti kwako? Eh? Mmegombana nini? Mi inanitia sana simanzi hii hali. Hii familia imekuwaje tena? Mbona tulikuwa tushaanza kukaa vizuri mwanzoni kabisa? Kulikoni jamani? Ni watoto mtani wana pressure hivyo mnajua. Yaani mama, hata mimi nashangaa. Yaani cha kufanya aitwe hapa aulizwe. Au kakaangu hamtoshi? Ah, mie najiuliza maswali mengi sana, sipati majibu. Amina, emu hayo maneno hayo, chunga huo mdomo wako. Unamshushia heshima kaka yako kwa hayo maneno yako. Wewe unagombana na wifi yako, sio kaka yako. Umenielewa eh? Ah, anaboa bwana mama. We mtu gani hataki mwenzie awe na vitu vizuri, awe na maendeleo mazuri, eh? Aolewe. Yaani roho inampaparika kama mahindi ya bisi. Ka! Yaani angekuwa mke wangu huyu mimi mama, mimi ningekuwa mwanaume ndo nimemuoa. Nishamtandika talaka 3. Sitaki kabisa ujinga mimi. Nyi watoto mnaenda kunishinda sasa. Hebu naomba mniache nizeeke salama. Yaani hata Mungu akiniita basi niwe na amani. Mnataka kuniondoa mapema hivi jamani, hata wajukuu bado sijawafaidi. Ah, jamani.
Amina, Amina, naomba tufanye vitu vingine na tujadili vitu vingine. Huyo mtu unayemwongelea hapa, mi nishamchoka. Yaani sitaki kabisa kusikia kesi zake za aina yoyote. Mkiweza kumalizana huko, malizaneni wenyewe. Sawa?
He, mama muone mwanao anachongea na kielewa kweli. Sasa kama yeye kamchoka mke wake mwenyewe, sisi tutamfanya nini? Kesi zake lazima tukuletee wewe. Tutamletea nani sasa hapa? Mamake mzazi hapa hayupo. Tunakuletea wewe. Sasa na wewe ukizichoka unatushangaza. Yaani na kaka tu nikwambie kwa kweli. Wewe kama umemchoka ni maneno yako. Ila siku yangu ikija kuharibika nakwambieni, mtanibeba. Yaani wewe mke wako sijui mtamfanya nini? Nitaenda kulala Segerea nakwambia. Wanangu, jaribuni kuishi kwa amani, msikasirikiane. Muwe na amani basi. Mko wawili mnajua. Hamna familia kubwa kihivo. Eh? Na wewe Shamte, hebu jaribu kumkanya mkeo. Kwa nini anamfanyia hivyo mwenzie? Sio vizuri hizo tabia. Unajua sio vizuri hizo tabia bana. Au anataka tuishi kwa magomvi kila siku? Yatakuwa ni maisha gani hayo mwanangu? Eh? Tumeishi kwa magomvi kila siku kwa Aisha. Eh? Nana naye kila siku. Kwa nini jamani? Mbona unataka kunitia dhambi mtoto wa watu mimi jamani? Eh? Nishajizeekea. Hamtaki nikae na amani, kila siku nisuluhishe ugomvi. Kwa nini Shamte? Mwanangu, hebu rekebisha hii familia. Wewe ndio kichwa cha familia hapa. Ah.
Sawa mama, mi nimekuelewa. Nitakaa nitaongea naye na naamini hakutakuwa na magomvi tena hapa nyumbani. Sawa mama, niamini.
Lakini mama, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Unanizuiaje kutoka? Nimekwambia mimi niko vizuri sasa hivi, sijisikii kuumwa tena. Lakini umeng'ang'ania tu nikae hapa hapa. Nafanya nini sasa? Mimi nishakuwa mtu mzima. Huwezi kunichunga kwa namna hiyo bwana. Ah. Utoke uende wapi? Uende wapi we mtoto? Hivi mtoto hujionei huruma eh? Kwanza naomba unambie hii mimba ni ya nani? Ushanipata?
Ukishaniambia ndio naweza kupa ruhusa ya kwenda. Sawa? Mimba? Mimba ipi? Kwanza nani ana mimba hapa? Unamwongelea nani, mimi au? Hivi mimi naongea na kisiki hapa? Naongea na wewe, una mimba Mwadawa. Inajifanya hujui au? Afu Mwadawa mwanangu, kwa nini mama kutudhalilisha hivi? Kwa nini? Si unamjua baba yako ni kiongozi mkubwa sana wa dini. Kwa nini hukusubiri na huyo mwenzio mkapanga kabisa ukamwambia sheria za hapa nyumbani? Mkafunga ndoa kabisa ndo mwanzishe familia yenu. Umeamua kumdhalilisha babako kiasi hiki. Kweli mwanangu? Na tunapiga kelele na wewe kila siku. Kwa nini? Kwa nini mwanangu? We mama, unajua mimi sijui unazungumzia nini? Yaani sikuelewi kabisa unajua. Mimi na mimba, mimba ipi? Na nakakwambia nani? Mimi na mimba. Wewe utakuwa umechanganya taarifa za dokta wewe. Mimi niwe na mimba niwe hivi? Kweli? Nisianze kutoka machunusi hapa manini, nianze kutematema mate. Nianze kutematema mate. Hivi niwe hivi. Ah, mama, hebu kamuulize vizuri daktari alikupa hizo taarifa. Hebu acha kujitoa akili we mtoto. Yaani mambo ufanye mwenyewe. Sasa hivi uone mageni namna hiyo. Unadhani nani mtoto mdogo hapa? Nani asiyesikia? Unadhani nimezeeka sana eh? Unajifanya yani huelewi chochote. Sasa nikwambie, hiyo mimba ndio imekufanya kupoteza fahamu na kujisikia vibaya, mara si vizunguzungu, si nini. Sasa si hutaki kuniambia hii mimba ni ya nani? Nikwambie Mwadawa, hii kesi naipeleka kwa baba yako. Naona hutaki kushirikiana na mimi kwa kitu chochote. Utaenda kujieleza kwa baba yako. Sawa eh? Hutaki kuniambia mwanamke mwenzio? Utaenda kupambana na babako mzazi. Mama, mimi mbona sikuelewi? Yaani na umekazania mimba mimba. Mimi mbona sina mimba mama? Yaani unachoongea hapa mimi sikielewi kabisa mama. Huelewi. Utaelewa kesi ikifika kwa baba yako. Na huyo mtu wako umlete hapa aje aombe radhi na afate protokoli za familia na muanze taratibu kabla mimba haijawa kubwa. Umfurahishe baba yako, bila hivyo Mwadawa, moto utakuwakia. Tena sio kidogo. Nadhani unamfahamu baba yako vizuri. Sawa, kwa heri, naenda sokoni. Nikirudi hapa kama huna jibu, moja kwa moja kwa baba yako. Umenipata vizuri? Mama, we mama. Mama rudi kwanza nikuulize. Jamani, inawezekanaje? Inawezekanaje hivi mimi kuwa mjamzito? Na ni wa nani? Yaani kulala na James kipindi kile ndio mimba ionekane leo? Si maajabu haya jamani. Mbona sina kumbukumbu kwamba nililala na mtu? Hapana. Huyu mama atakuwa amesikiza majibu vibaya huyu. Hakika nakwambia. Haiwezekani. Aha, nimekumbuka. Yaani najiongelesha hapa wakati nilipanga niende kwa James. Maana kutoka ndo nafasi yangu sasa hivi. Kuja niende maana mama hayupo. Kuja niende maana mama hayupo. Isije kafika siku tatu mambo hayajawa bado. Sijui nitamlilia nani. Safari ngoja nianze.
Unaelekea wapi dada?
Naomba nipeleke Magomeni.
Magomeni kubwa dadangu. Magomeni ipi?
Nipeleke Magomeni Mwembe Chai. Sijui itakuwa bei gani.
7,000 dada, bei yake.
Sawa, naomba uniwaishe. Yaani kuna kitu muhimu sana na kiwai.
Sawa madam.
Karibu sana Shamte. Na nisamehe kwa kukusumbua.
Asante, na wala hata usihofu, ni kawaida tu, wala unisumbui. Nimeshakaribia, ila leo huko barabarani ni balaa, yaani jua ni hatari, yaani mpaka kufika hapa ni Mungu tu. Sikufikiri kama nitawahi.
Kwa nini?
Yaani sio kwa foleni lile, foleni ni kubwa sana, yaani kama una mgonjwa umebeba kwenye gari lako binafsi, yaani anaweza kakuzimikia kabisa, uko pale pale kwenye foleni. Yaani nashukuru Mungu nilikuwa yaani namaliza yale mataa, ndo foleni yani nikaa limebamba vibaya. Bahati nzuri basi tukawaishwa kupita, lakini hali sio poa kabisa.
Jamani, pole na barabara zetu hizi. Tupambane tu kuzitumia hivyo hivyo, hakuna namna sasa.
Ni kweli kabisa.
Shamte, unataka kutumia nini nikuagizie? Naona ni maji tu ndio nitakuwa comfortable zaidi. Kaka, samahani, nilikuwa naomba utuletee pale maji mawili kwenye meza yangu pale.
Sawa dada, hamna shida. Unataka nikuletee maji ya baridi au ya moto?
Naomba tu yawe ya baridi, lakini isiwe baridi ile kali. Nataka tu yawe na ubaridi kiasi. Usisahau na glass tafadhali.
Sawa dada, nakuletea.
Shamte, mimi nimekuta hapa, sio kwamba nataka kuiharibu ndoa yako, wala hapa. Nia yangu ni nzuri tu, kwamba nataka kukusaidia. Nataka unikusaidie utoke kwenye kile kifungo cha ule mwanamke. Naona huruma sana kwa mateso ambayo utakayoenda kuyapata. Nielewe, nia yangu ni nzuri tu kwako. Umenielewa Shamte? Na Nana mimi namjua, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mipango yake mingi ananiambia. Lakini nimeamua tu kujitoa kwako. Sio kwamba ninamsaliti Nana, hapana. Sijapendezwa na tabia yake kukufanyia wewe mume wake wa ndoa. Umenielewa?
Nashukuru sana Karen, asante sana kwa huruma yako.
Sasa Shamte, ninachokuomba, ukirudi nyumbani leo, kachunguze nitakayokuambia sasa. Ni hivi, mkeo baada ya kuzaa na yule kijana ambaye anamwita binamu yake feki aliyekutambulisha kwako Sam, yule mwanaume alifanikiwa kumrubuni Nana, kumragai kwa maneno matamu. Hivi ninavyokuambia, mkeo amempatia yule kibenteni chake hati zote za nyumba ili aende kuzibadilisha ziwe na majina yao, kwa maana kwamba walitaka wabadilishe hizo jina alafu wewe wakuache.
Umesema nini? Hati za nyumba? Nana amefikia kufanya maamuzi makali hayo? Hanionei huruma hata mimi mme wake. Nafanya kazi usiku na mchana kweli?
Pole pole Shamte, usije ukaleta taharuki hapa. Unaona watu wanatutazama. Sikia Shamte, hiki ninachokwambia ni ukweli mtupu. Mkeo amehonga hati kwa baba mtoto wake na za nyumba zote mbili, ile unayokaa wewe, na ameniambia kwamba kuna nyumba ulimnunulia kama zawadi ambayo ndio anayokaa huyo mwanaume wake, na nina uhakika yule kaka atamtapeli tu. Yule kijana mimi namjua ni Mario mno, elewa, atamtapeli tu Nana. Shamte, pigania haki yako. Ile nyumba labda ulijenga na mke wako wa kwanza, Ulijenga mwenyewe, mwenzio Nana atakutapeli na mwanamume wake.
Da, ni kitu gani hiki nilikiingiza ndani ya nyumba yangu? Karen, asante kwa kuniambia. Nashukuru sana kwa hizi taarifa. Nitazifanyia kazi.
Shamte, tulia kabisa, yaani ondoa hofu kabisa. Mimi niko tayari kabisa kukusaidia ili tuweze kurudisha mali zako. Yaani nitafanya kila njia, nyumba yako itarudi. Sawa Shamte?
Karen, akili yangu haiko sawa kabisa. Huyu mwanamke mimi ataniua kwa presha na kwa mshtuko wa moyo. Inaniumiza sana, inaniumiza sana akili yangu. Hii hali matatizo ananisababishia. Kwa nini? Kwa nini ananifanyia hivi Nana? Mbona mimi nilimpenda eh? Nilimpenda sana Nana Karen. Unajua nini Karen? Nilimwacha mke wangu, alikuwa na tabia nzuri sana, ila kwa shinikizo na kutopata mtoto nikaamua kumuoa Nana, lakini Nana amekuja kugeuka kuwa mwiba kwangu na kunilipa haya yote. Nimechoka sasa, nimechoka Karen. Karen, nimemchoka Nana na nyumbani pale lazima aondoke. Nimemchoka, nimenyosha mikono juu. Nana hanifai tena. Kuhusu mtoto nilitaka kufumbia macho, lakini imezidi, imezidi sana. Aibu yangu nitaibeba mwenyewe, hanifai.
Pole Shamte, nisikize. Nataka nimtafute Sam, nizungumze naye na aweze kurudisha nyumba yako, na imani hii itasaidia kidogo. Sam kwenye pesa hana mchezo.